Aisee bwana, kumekucha, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kuchangamka kwa kweli. Viongozi mbalimbali kutoka katika sehemu tofauti tofauti wameanza kuzungumza na wameichambua vyema kabisa hotuba ya Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema. Hivyo basi maelezo ambayo yanazidi kutolewa na yametolewa hii leo ni kufuatia maelezo au uchambuzi na hotuba ambayo alielezea John Heche na kusema kwamba serikali iliyoko madarakani haitambuliki na inabidi vyombo vya ulinzi na usalama viweze kushika nchi, alafu uchaguzi uweze kurudiwa upya. Lakini viongozi mbalimbali, waandishi mbalimbali wameibuka mbele ya kamera na kusema kwamba kile ambacho kinachoendelea na kile ambacho John Heche alichokisema kiukweli si sahihi, kwa sababu havijafuata sheria, havijafuata mwongozo wala havijafuata kanuni. Nikiweza kumnukuu mchambuzi ambapo alieleza wazi kabisa kwamba kile ambacho Heche alisema kwamba wapewe nchi wazungu kisha wazungu waanze kuiongoza nchi hii ya Tanzania pale ambapo tutarudia mchakato mzima wa uchaguzi. Na John alisema kwamba uchaguzi huu haukuwa wa huru na haukuwa na haki, hivyo matokeo yaliyotoka yalikuwa ni batili. Kwa hiyo kimsingi kabisa niseme kwamba bado mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa ya moto. Mchambuzi huyu hapa masuala haya ya kisiasa akaendelea kwa kusema kwamba kile ambacho anachoking'ang'ania Heche si sawa na wala si salama, na akajitolea mfano yeye mwenyewe huyu hapa mwandishi mchambuzi wa masuala ya kisiasa, naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wanachama katika chama cha Chadema. Alivyokuwa kule, kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna mchakato wa kuweza kumchagua mwenyekiti wa vijana. Basi baada ya majina kuwa kutangazwa, majina mengine yalikatwa na kawa amebakia Heche peke yake. Kwa hiyo Heche alikuwa kaandaliwa kuwa mwenyekiti wa vijana na akashinda. Na wao pia walilalamika kuonekana kwamba kile ambacho alichokifanya kilikuwa sio kizuri. Akawa ametolea mfano huo hapo. Kwa hiyo mchambuzi akawa amesema kwamba hiki ambacho Heche anakitaka na ndio hicho hicho ambacho yeye alishagawahi kukifanya huko before. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna wakati utaratibu unavyokuwa unawekwa, kuna vitu vingine ambavyo ni vya msingi ambavyo havitakiwi kuingiliwa, kwa sababu kila kile ambacho kinazungumzwa, kila kile ambacho kiko sawa sawa katika upande wa sehemu yoyote ile, ndicho ambacho kinakuwa kina nguvu ya utekelezaji, na kila mamlaka siku zote ina nguvu. Kwa hiyo unapokuwa unaingilia mamlaka inakuwa ni changamoto kwa kweli. Mchambuzi akawa ameendelea kwa kusema kwamba kikawaida hatuwezi kurudi kule tulikotoka, maana nchi yetu hii imeshapata uhuru kuanzia mwaka 1961 mpaka hii leo tuko sawa sawa kabisa. Na baada ya hapo tukawa tumeungana miaka mitatu mbele baada ya uhuru wa Tanzania tukaungana na Zanzibar. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaelezwa kwa hivi sasa si salama, lakini pia si salama na si sawa. Lakini pia mchambuzi huyu wa masuala ya kisiasa akawa ameendelea kwa kusema kwamba kila kitu ambacho kinachoendelea kwa wote wanasema kwamba Heche anasema kwamba miili ya watu, na watu wengine wanasema kwamba miili ya watu waliokufa katika Oktoba, siku ya uchaguzi na siku ya maandamano makali yaliyozuka katika baadhi ya miji mikuu Tanzania, watu wanataka miili yao, wapewe miili yao wakazike. Sasa mchambuzi akasema kwamba wanaitaka miili ya aina gani, au kuna mtu gani ambaye alishagawahi kuja kuomba mwili na akanyimwa? Hivyo basi Heche aweze kusema ni mtu gani ambaye alikuja kuomba mwili wa ndugu yake aende akazike na akanyimwa. Hivyo kila ambacho kinachoendelea kutangazwa, kuelezwa na baadhi ya watu wengine, amekielezea kwamba kina sababu kubwa sana ya kuweza kuchochea na kuweza kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Naona bwana. Vile vile mchambuzi akaendelea kusema kwamba machafuko yaliyotokea Oktoba 29 ni kama vile yana mahusiano na Chadema. Hivyo vyombo vya usalama viweze kufanya uchunguzi, viweze kufanya upelelezi wa kutosha, kwa sababu haiwezekani msimamo ambao wanaoeleza watu wa nje ukafanana na chama cha Chadema. Unaona bwana. Kwa Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama havitakiwi kumchekea mtu yoyote, inabidi uchunguzi ufanyike kwa kina. Mnaona bwana. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Watu wanazidi kuvutana, unaona huyu anaibuka mbele ya kamera anaongea hiki na huyu mwingine tena anaibuka kwenye kamera anaongea kile. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kimezungumzwa ambacho kimetia hisia mseto kwa kweli na kwa kiasi kikubwa kinatafakarisha watu kwa namna moja ama nyingine ni pamoja na suala la wazungu kuja kuitawala Tanzania, kwa mfano ambao umeelezwa wazi kabisa, unaona bwana. Kwa hiyo kadri siku zinavyokuwa zinazidi kusonga mbele, tutakuwa tunazidi kupata mambo mengi, mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea hapa nchini, kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha ambavyo ukiviangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukaona ni vya kawaida, lakini ukivitazama kwa jicho la tatu unaweza ukaona kama vile kuna kaulakini hapo mbele. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuvumilia kidogo, tuendelee kuwa tunapata taarifa mbalimbali kuhusiana na kila kile ambacho kinachoendelea nchini. Basi jambo la msingi ni kwamba kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo, usubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Ukilibonyeza hilo neno utakuwa ni moja kati ya familia yetu pendwa kabisa. Lakini kitu kingine nilikuwa nimesahau kukueleza, ni vizuri nimekumbuka kwamba wanasema kwamba uhuru wa vyombo vya habari, yani huyu mchambuzi wa masuala ya kisiasa akawa amechangia na kusema kwamba uhuru wa vyombo vya habari kuweza kuwapa kipaumbele wanasiasa na kuweza kupendelea wengine. Na yeye pia huyu mchambuzi ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wamekuwa wakihudumu katika masuala ya habari na kusema kwamba iko ambacho wanachokizungumza si sawa, kwa sababu ukiangalia ile kauli mbiu yao ya no reform no election iliweza kufika kwa Watanzania wengi kutokana na kwamba vyombo vya habari viliweza kupromote, waliweza kupata interviews na kuelezea mambo mbalimbali. Lakini pia uhuru wamenyimwa, wanasema kwamba mbona kabla ya majanga kuweza kuendelea mambo yalikuwa sawa sawa, walikuwa wanaenda kwenye mikutano ya hadhara na kadha wa kadhalika, vyote vilikuwa vinatokea kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine. Lakini mchambuzi akaendelea kusema kwamba Chadema kujitoa kwenye uchaguzi haihalalishi kwamba eti uchaguzi ukifanyika utakuwa batili, kwa sababu si lazima Chadema kushiriki uchaguzi ndio kuonekana kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa uhuru na ulikuwa ni wa haki. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba inasema kwamba chama chochote cha siasa kinaruhusiwa kuwania nafasi, kugombea katika nafasi yoyote ile, lakini pia hakilazimishwi, kinaweza kikagombea au kikaacha chenyewe tu, lakini hakikulazimishi na wala hakikukatazi. Ni sheria ambazo zinasema sheria zetu za hapa nchini. Basi baada ya hayo nikuambie kwamba share video hii na wengine waweze kuona, subscribe kama bado hujasubscribe. Nikutakie wasaa mwema, wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kupeana taarifa mbili tatu ambazo Mungu atakavyokuwa ametupa weza na kibali cha kuweza kufikishia wewe kokote kule uliko, mtu wetu wa nguvu. Basi bye bye.